Leo nataka nikwambie kuhusiana na mtazamo sahihi unaopaswa kuwa nao kuhusiana na mtandao wa intaneti. Ujue watu wengi sana wamekuwa wakizungumzia vitu vingi sana kuhusiana na namna unavyoweza kutengeneza fedha mtandaoni, na kumekuwepo na mbinu nyingi sana. Watu wengi wamekuwa wakifundisha mbinu mbalimbali za kutengeneza kipato, za kutumia mtandao wa intaneti kwa usahihi. Sasa nataka nikuambie mtazamo mmoja unaopaswa kuwa nao kuhusiana na huu mtandao. Lakini kabla sijakwambia huu mtazamo, kuna kitu kimoja nataka nidokeze hapa. Ni kwamba vitu unavyokuwa unavifanya kwenye huu mtandao havipotei. Yaani sio kwamba ni kazi ambayo unakuwa unafanya inapotea bure. Hebu fikiria labda umekaa chini, umeuza kichwa chako, umetengeneza content ya maana, umetengeneza andiko lako la maana, umeandika makala, umeandika kijitabu. Si kwamba ni kitu ambacho kinakuwa kinapotea bure. Hivi ni vitu ambavyo vinakuwa unavitengeneza na vinakuwepo. Mtandao wa intaneti hauna tabia ya kupoteza vitu, na hasa pale unapokuwa umeweka sehemu sahihi kama kwenye blog au kwenye website. Kwa hiyo hivi vitu mwanzoni vinaweza visipate attention kubwa sana ya watu, vinaweza visipate watu wengi sana wanaovifuatilia, lakini kadri utakavyokuwa unaendelea utakuta kwamba wale watu wanazidi kuvifuatilia, wanazidi kufuatilia watu wengi zaidi, watu wachache wale wanaosoma, watu wachache sana wanaofuatilia video zako, watu wachache sana wanaofuatilia kitu kile unachofanya, watakipenda na watawashirikisha wengine na wengine na wengine. Mwisho wa siku kile kitu kinazidi kwenda, kinazidi kwenda, kinazidi kwenda. Unaona, ukifuatilia kwenye mitandao labda tuseme YouTube, labda kwenye websites au tovuti au blog mbalimbali ambazo zinafanya vizuri, si kwamba zilianza kufanya vizuri mara ya kwanza zilipoanzishwa. Ni chache sana zilifanya hivyo, na zilizofanya hivyo mara nyingi sana utakuta kwamba zilikuwa ni za watu maarufu, watu wenye majina, mastaa kwenye mziki, kwenye tasnia nyingine kama nani, wakimbiaji wa marathon, ndio utakuta kwamba zilipata attention kubwa sana, labda wachekeshaji, unaona. Lakini kwa mtu ambaye anakuwa anaanzia chini utakuta kwamba mara nyingi content yake haipati attention kubwa sana siku. Lakini hii si kwamba ukate tamaa na usifanyie kazi ndoto yako au lengo lako hilo la kuandika, la kutoa video, la kutengeneza clips, la kutengeneza memes, chochote kile ambacho unataka kutengeneza. Hapana. Kwa sababu kuna nguvu ya riba mkusanyiko. Nguvu ya riba mkusanyiko maana yake nini? Maana yake vile vitu unavyokuwa unafanya kidogo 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 kidogo, kuna wakati vitaunganika na kuja kuleta nguvu kubwa sana. Na kwenye mtandao nguvu hii ni kubwa sana kiasi kwamba unaweza usielewe na wala unaweza usifahamu. Labda nikutolee tu mfano mdogo sana. Kwenye blog labda umekuwa ukiandika vitu mbalimbali, labda umeandika labda kuhusiana na biashara, namna ambavyo mtu anaweza kuanzisha biashara, namna ambavyo mtu anaweza akatengeneza matangazo, namna ambavyo mtu anaweza kauza, namna mtu anaweza kuajiri, namna mtu ambavyo anaweza vyovyote vile, ukaandika vitu vingi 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 sana, unaona. Siku za mwanzoni labda makala zako zikawa zinapata attention kubwa sana, lakini itafikia hatua utakuta kwamba leo hii huyu mtu anatafuta makala yako fulani, anataka kujifunza labda kuhusiana na namna ya kuanzisha biashara, anaingia mle anasoma, au anaingia kwenye YouTube channel yako anaangalia ile video. Mwingine wakati huo huo anataka kujifunza kuhusiana na namna ya kuajiri, anaingia mle mle anajifunza. Wakati huo huo kuna mtu mwingine anaingia mle kwa ajili ya kujifunza namna ya kuwa na maono ya biashara, anaingia mle mle anajifunza. Unaona, huyu amekuja anatafuta hiki, huyu mwingine amekuja anatafuta hiki, na mwingine amekuja anatafuta kitu kingine. Sasa wale wote watu watatu wamekutana kwa wakati mmoja kwenye YouTube channel yako, kwenye blog yako, kwenye tovuti yako, wameanza kujifunza. Na kadri wanavyoendelea kujifunza ndo wanazidi kuona kwamba una vitu vingi vizuri sana. Wanavipenda vile vitu na wanaamua waweze kupata content zaidi kutoka kwako. Labda waweze kupata kitabu, labda waweze kupata course, labda waweze kupata kitu kingine. Unashangaa wale watu watatu wote wanachukua labda hatua, wanajiunga na kozi yako. Kwa hiyo kwa namna hiyo kitu ambacho kilikuwa hakina attention mwanzoni sasa kimeweza kupata attention zaidi. Lakini kwa nini kimepata attention? Kwa sababu uliweza kukifanyia kazi kwa muda mrefu sana, lakini pia umeweza kuwa na content mbalimbali ambazo zipo kwenye tovuti, blog au YouTube channel au sehemu yoyote ile, TikTok kwa wapi ambapo unakuwa unatumia. Kwa hiyo kitu kimoja na muhimu sana ambacho watu wamekuwa wafahamu ni hii nguvu ya riba mkusanyiko, kwamba Unaweza ukafanya vitu mwanzoni visipate attention kubwa sana, lakini kadri siku zinavyokuwa zinaendelea attention ikazidi kuwa kubwa zaidi kwa sababu ya kile kitu ambacho umekuwa unafanya. Na ngoja labda nikwambie kitu, ujue hizi content unazokuwa unatengeneza kwenye mtandao ni tiketi ya wewe hata kwenda kuonyesha sehemu. Mimi siku za kwanza kabisa nimeanza kuandika kwenye blog ya Songa Mbele, nikienda sehemu nikiwaambia watu ninaandika mtandaoni na blog, yani watu wengi sana walikuwa wana appreciate hicho kitu. Unaona, mtu ana appreciate kitu, yani unaandika, wewe ni mwandishi, umeandika kwenye blog, hebu ngoja nione ni kitu gani kilichopo mle ndani. Unaona, watu wana appreciate sana. Watu wana appreciate sana. Kwa hiyo ni sehemu ya kujenga kama CV yako pia, kwamba nimekuwa nikiandika sehemu fulani, maandiko yangu haya hapa, nimekuwa nikitengeneza video zangu YouTube hizi hapa, nimekuwa nikifanya kitu fulani cha maana. Yaani ni sehemu fulani ya kujibrandi na kutengeneza jina lako, kutengeneza CV yako. Kwa hiyo ni kitu kingine muhimu sana ambacho unahitaji kujua kuhusu mtandao. Kwa hiyo kwa kumalizia, nipende kusisitiza kwamba unaweza ukafanya kitu kwenye mtandao kikawa hakijapata attention siku ya kwanza, kikawa hakijapata attention siku za kwanza, lakini kadri utakavyoendelea kukitengeneza itafikia hatua hivyo vitu, muunganiko wa vile vitu vyote utaleta nguvu kubwa sana. Na huwezi jua, unaweza ukatengeneza vitu vichache vya kwanza watu wasivifuatilie au watu wasivitilie maanani, lakini kadri unavyotengeneza ukakuta siku moja unatengeneza tu content moja, alafu ile content watu wanaishare, watu wanawashirikisha watu wengine, watu wana recommend watu wengine waweze kuiangalia. Mwisho wa siku ile content moja inakuletea watu wengi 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 zaidi. Hivi ni kitu gani ambacho kimekuwa kinakukwamisha wewe kuweza kuitumia mitandao ya kijamii kwa manufaa ya aina hiyo? Ningependa uwe na fikra za kufanya vitu kama mwekezaji inapokuja kwenye swala zima la mitandao ya kijamii. Yaani fikiria kama mwekezaji anavyokuwa anafanya kazi, kwamba ni uwekezaji ambao unaufanya. Ukiandika makala ya kwanza ni uwekezaji umeufanya kwenye mtandao wako. Ukitengeneza video ni uwekezaji mwingine ambao umeutengeneza kwenye YouTube channel yako. Ukifanya ni uwekezaji ambao umeufanya. Na mara nyingi hatutegemei kwamba uwekezaji tuletee malipo pale pale, lakini tunajua kwamba huu uwekezaji kadri siku zitakavyoenda utakuja kuleta matokeo makubwa sana. Mtandao wa intaneti, mitandao ya kijamii tuiendee katika namna ya kiuwekezaji. YouTube kwa mfano ni platform ambayo inalipa watu, inakulipa kulingana na subscribers unaokuwa nao. By the way, kama bado hujasubscribe, naomba subscribe ili na mimi niweze kufikia hiyo ngazi ambayo nataka nikwambie sasa hivi. Lakini hakikisha kwamba umebonyeza bell notification ili pale ambapo nitakuwa nikiweka videos nyingine, mafunzo mengine uweze kuyapata. Yajayo yanafurahisha, kuna bado mambo mazuri sana yanakuja. Naelekea siku sio nyingi sana nitakuwa na record videos, kwa hiyo utakuwa ukiniona live kabisa moja kwa moja na mengine mengi sana. Sasa ninachotaka nikwambie ni hivi, YouTube inalipa watu kulingana na unapokuwa na idadi fulani ya subscribers. Kwa hiyo nafikia hatua ambapo wanaanza kulipa. Lakini ile video unaweza ukitengeneza pale, sio kwamba inakuletea kipato kikubwa kwa wakati mmoja, lakini ule mwendelezo kadri utakavyokuwa unaendelea kufanyia kazi ile YouTube channel yako, unaendelea kuweka videos nyingine zaidi. Watu wanakuja wanaangalia ile uliweka siku ile, wanaangalia na ile uliweka siku nyingine. Ile uliyoweka siku nyingine inazidi kuingizia kipato. Ni uwekezaji fulani ambao unakuwa unaufanya. Kwa hiyo uendee pia mtandao wa intaneti kama sehemu ya kuwa unafanya uwekezaji. Kutengeneza content kama hii, jua ni uwekezaji fulani unaofanya kwa ajili ya siku baadaye, siku za baadaye. Ukiandika makala, jua ni uwekezaji fulani ambao unakuwa unaufanya, sio tu kwa sasa hivi, bali pia kwa siku zinazofuata. Mimi nikushukuru sana kwa wakati wako. Naitwa GODIUS RWEYONGEZA kutoka Songa Mbele. Hakikisha kwamba umetembelea blog yangu ya Songa Mbele. Hakikisha, yani ni muhimu sana kwa sababu kuna mambo mazuri sana kule ambayo unayakosa kwa sababu hujaitembelea. Inaitwa www.songambele.co.tz. Unaweza ukaipata kupitia pale. Subscribe, like, comment, share na wengine. Tukutane kwenye jukwaa la mafanikio. Songa Mbele.